Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia unapoota upo safari, unapoona au unapojiona upo kwenye safari isiyokuwa na mwisho au kikomo. Unajikuta upo kwenye unaota unasafiri lakini haufiki kule unapokwenda. Je, ndoto hii huwa inaashiria nini? Na tutaangalia nini cha kufanya unapoota ndoto ya namna hii. Hii itakusaidia kabisa. Kipindi cha awali tumekuwa na mafundisho ya ndoto pamoja na tafsiri zake. Tumeangalia tafsiri za ndoto mbalimbali na namna ya kuishughulikia ndoto unayoiota, kwa sababu kuna ndoto usipoishughulikia kuna mambo yanaweza yakakupata. Kwa hiyo tumekuwa na mwendelezo wa ndoto pamoja na tafsiri zake na namna ya kushughulika na ndoto hizo ambazo unaziota. Kama wewe, kabla tujaendelea, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa na hautajutia kabisa kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende tujifunze ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto ambazo wameziota. Wengine unakuta anaota ndoto lakini anasahau, na kuna wakati anajikuta yupo kwenye maisha anaanza kukumbuka, mbona hii hali kama nimewahi kuiota. Kwa hiyo ndoto unayoiota asilimia kubwa inakuwa imebeba maana. Kwa siku ya leo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri yake. Ukiota safari, unapoona au unapojiona upo kwenye safari isiyokuwa na mwisho au kikomo, unajiona uko ndotoni unasafiri, uko kwenye gari, uko kwenye pikipiki, uko kwenye ndege au unasafiri kwenda sehemu, lakini hiyo safari haufiki unakokwenda. Ndoto hiyo inamaanisha unachofanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda na nguvu. Kwa hiyo unapojiona upo kwenye safari, yani labda unasafiri, unakuta mtu anajiona wako wengi wanasafiri, lakini mpaka anakuja kushtuka kwenye ndoto hajafika kule anakotakiwa kufika, ameishia tu njiani, labda yani gari mara nyingine saa nyingine unakuta gari laharibika njiani, gari linataka kwenda, gari la kwama njiani, au hafiki tu. Unakuta mtu yupo kwenye gari, kama ni kwenye gari, kwenye basi, kwenye pikipiki, anasafiri kwenye chombo chochote kile, anasafiri kwenye meli, kwenye ndege, anajiona anasafiri, lakini hafiki kule anakokwenda. Yaani unakuta mtu mpaka anashtuka kwenye ndoto, ukimuuliza hey, ilishaje ndoto? Anakwambia niliishia tu, nilikuwa bado sijafika, tulikuwa bado tunasafiri. Ndoto hii huwa inaashiria, ndoto hii huwa inamaanisha au inaashiria kuwa unachofanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda na nguvu. Kama kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kulifanya, ndoto hii huwa inaashiria unachokifanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda. Yaani maana yake hicho kitu ambacho unataka kukifanya ni unapoteza muda. Na hii ndoto hii huwa inaashiria kuwa haitakuwa na matunda, hakika haitakuletea matunda. Yaani maana yake kile kitu ambacho unataka kukifanya au unakifanya, maana yake hakitakuwa na matunda yote, hakitakuletea matunda yote kwako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unasafiri, lakini katika hiyo safari haujafika kule ulipokuwa unakwenda, unapaswa kutambua kana kwamba ndoto hiyo inaashiria kuwa unachofanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda na nguvu. Yaani maana yake utapoteza muda lakini pia utapoteza nguvu. Sasa nini cha kufanya baada ya kuota ndoto hii? Unapoota ndoto unasafiri lakini haufiki kule unapokwenda. Unakuta mtu anaota anasafiri lakini hafiki kule anakokwenda. Yaani mpaka unamuuliza, yaani mpaka ndoto inakuja kuisha hajafika kule anapokwenda. Anakuambia nimeishia tu, nipo kwenye gari tu pale ndo kashangaa nimeshtuka. Sasa ndoto hii tumeangalia, ukiota ndoto ya namna hii huwa inamaanisha unachofanya au unachotaka kufanya ni kupoteza muda na nguvu, Lakini pia hakitakuletea matunda wala manufaa yote. Maana hicho kitu ambacho unafanya au unachotaka kukifanya hakitakuletea matunda wala manufaa yoyote. Kwa hiyo kitu cha msingi baada ya kuota namna hii, unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kuomba maombi ya namna hii. Cha kwanza kabisa, unapaswa uombe hekima ya Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze ujue cha kufanya na uwekeze muda na fedha zako sehemu sahihi. Unachotakiwa kukifanya ni kumwomba Roho Mtakatifu akuongoze ujue cha kufanya na uwekeze muda wako na fedha zako sehemu sahihi. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, unapaswa umuombe Roho Mtakatifu, kwa sababu ndoto ya ukijiona uko kwenye safari ambayo haina mwisho, yaani unasafiri lakini haufiki kule unakokwenda. Ndoto hii tumesema inaashiria kuwa unachofanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda na nguvu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kumuomba Roho Mtakatifu, muombe Mungu hekima, muombe Roho Mtakatifu akuongoze ujue cha kufanya na uwekeze muda na fedha zako sehemu sahihi. Watu wengi wanapoteza nguvu zao na muda wao sehemu ambazo sizo sahihi. Mungu anaweza kuonyesha ndoto kupitia tu safari, unaota unasafiri sehemu kwenda sehemu, lakini haufiki kule unapokwenda. Kwa hiyo ndoto hii huwa inaashiria kana kwamba unachofanya au unachotaka kukifanya ni kupoteza muda. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii ya kana kwamba unasafiri au upo kwenye safari unaenda sehemu lakini haufiki kule sehemu ambako unakwenda, ndoto hii inaashiria hicho kitu ambacho unataka kukifanya au unachokifanya inaashiria na kwamba unapoteza muda, unapoteza nguvu zako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kumwomba Roho Mtakatifu akuongoze ujue cha kufanya, lakini pia akuongoze kwenye kuwekeza muda na fedha zako sehemu sahihi. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nijue cha kufanya, nisaidie niweze kuwekeza nguvu zangu, muda wangu na fedha zangu sehemu sahihi, nisipoteze muda. Kwa kufanya hivi utaona matokeo kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Nakupenda sana.